Bado tuko katika masala ya kuelezea swala ya kushikwa jua na swala ya kushikwa mwezi, na jana tulielezea kaifiyatu salati, namna utaswali vipi hizi swala, na wanavyoni wana maelezo wenye kusema ni rakaa mbili tu, hutawilishi wala huzidishi, na kuna wanaosema utatawilisha na utazidisha, na kuna wanaosema ni raka nne kwa yani raka nne kwa kupendelea kwamba raka mbili kwa rukuu mbili mbili, kwa hiyo rukuu zinakuwa nne. Na iko riwaya imethubutu ya hadithi kwamba waweza kuzidisha raka moja kwa rukuu tatu badala mbili. Hiyo mbili ukiiswali utatia watu tashwishi, lakini uiname, samia Allahu liman hamida usome, uiname, samia Allahu liman hamida usome, uiname. Watu watasema leo huyo ameamua kuswali kwa kusimama tu, lakini iko pia riwaya. Na hii ya kuzidisha ni kama ilivyopokewa na Sayyidatuna Aisha asema, khusifatu shamsu fi ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam fasalla binnasi faqama faatala alqiyama thumma rakaa faatala arrukua thumma qama faatala alqiyama wa huwa duna alqiyami alawwal thumma rakaa, yani aliswali namna hiyo, kisimamo kimoja kina rukuu mbili. Thumma nsarafa wa qad injalat ash-shams alipo, yani ameswali swala ndefu kiasi mpaka alipomaliza kuswali jua lishaachwa. Hadithi hii ameielezea Imam al-Bukhari katika kitabu Salah katika babu as-sadaqati wal kusuf, kadhalika iko katika Sunanu Nasai katika kitabu al-Kusufi. Na Ibn Abbas pia aelezea kwamba khusifat ash-shamsu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qiyaman tawilan nahwa min surati al-Baqara, yale tulioelezea jana. Lakini Imam Abi Hanifa kwake yeye ni hakuna, ni raka mbili kama za kawaida, hakuna visimamo viwili. Na wao kama ilivyoelezwa katika Badai Sanai wametoa dalili katika hadithi iliyopokewa na Muhammad biisnadihi an Abi Bakrata annahu qala kusifat ash-shamsu ala ahdi Rasul sallam fakharaja yajurru ridaahu hatta dakhala almasjida fadakhalna fasalla bina rak'ataini hatta injalat ash-shams. Mtume alitoka, angalia, na hapa napataka tupashike vizuri, asema fakharaja Rasulullah, kulishikwa jua, mtume akatoka, yajuru ridaahu, yani hata kitambi hakukifunga vizuri, kiko wazi, amekishika na kikokota kile kitambi, kwa ule umuhimu wa kulikimbilia lile jambo. Fadakhala almasjida hatta dakhala almasjida, mpaka akaingia msikitini. Fadakhalna, na sisi tukaingia tupomwona mtume vile. Fasalla bina rak'ataini hatta injalat ash-shams. Na hii hadithi iko katika Bukhari kadhalika, babu qauli nabii sallallahu alayhi wasallam yukhawifu Allahu ibadahu bilkusufi, Mwenyezi Mungu huwatishia waja wake, yani huwasababishia hofu waogope kwa ajili ya ile kusufi, waende wakamuombe. Sasa masala alikuwa tunataka tumesema masala ya kuswali kuinama mara tatu, kurukuu mara tatu katika raka moja. Hii hadithi iko katika Sahihi Muslim.
Na Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa sita, yani kwa rukuu sita, kila raka moja rukuu tatu, wa arbaa sajidatin, na sajida nne, yani kwa rakaa mbili. Lakini masala ilobaki ni kuelezea kusoma kwa sauti. Wanazuoni wamekhtalifiana katika likishikwa jua. Jamhuri ya fuqaha wanasema watasoma kwa siri, hatotoa sauti, na wakatoa dalili kwa hadithi iliyopokewa Sumrata bin Jundubin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama qiyaman tawilan lam yusma' lahu sautun, alikuwa hasikiwi sauti yoyote. Na Ikrima asema sallaitu ma'a Rasulullah sallam salata al-kusufi wa kuntu ila janbihi falam asma' minhu harfan, hata harufu sikusikia. Lakini kauli ya pili ya Hanabila kwamba watadhihirisha, tajihirisha, na Abu Yusuf min al-Hanafia kwamba hata kama nimeshikwa jua mchana utajihirisha, kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam jahara fi salati al-khusufi biqiraati, na katika lafdhi nyingine salla salata al-kusufi fajahara fiha bilqiraa, aliswali swala ya kushikwa jua haswa akasoma kwa sauti, na akasema salatun liannaha salatan makhsusa tuqamu bijam'in adhim, maadamu ni sunna tuswali kwa jamaa. Sasa nikisoma kwa siri mutajuaje? Na ni makhsusu, si kama dhuhuri kwamba kila siku, hii ni special kama swala ya Idi. Ama swala ya kushikwa mwezi, madhhab ya Imam Shafi'i na madhhab ya Ahmad Hanbal na Maliki na Abi Hanifa, ila aljahri bilqiraa, utasoma kwa sauti. Sasa tuingie katika masala ambayo kwamba ndiyo tulikuwa tumeyakusudia. Kumeshikwa jua kama sasa dhuhuri, imepambana jua na adhuhuri, limeshikwa jua na alasiri imeingia, tuswali alasiri, tuswali swala ya kushikwa jua. Kumeadhiniwa isha, kumeadhiniwa isha na mwezi umeshikwa, tuswali isha au tuswalie mwezi? Twende zaidi. Maulidi yataka kuanza, maulidi yataka kuanza na mwezi umeshikwa, au maulidi yameanza na mwezi umeshikwa, kama mwaka jana maulidi ya Sharifu Abdallah. Sikiza masala, unajua matatizo hutokea na sisi viongozi wa maulidi, wenye maulidi hawazijui hukumu hizo. Shekhe atakuja, mwezi umeshikwa, yaanze ya Rabbi swale. Hey akhi, we vipi wewe? Mtume anasema mukiona mwezi au jua limeshikwa, fafzau, kimbieni. Na hadithi hapa nimekuelezea, Mtume mwenyewe alitoka hata kikoi hakukifunga vizuri, wewe umekaa ya Rabbi swale. Ya akhi, wewe umeambiwa kimbia ukaswali. Sasa tusikilize hukumu. Lao ikapambana swala ya faradhi, swala ya Ijumaa, usiniambie tena ama maulidi nayo pia ni sunna na hii pia ni sunna. Hii maulidi sunna ni sisi tumeweka, lakini hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameiamrisha haswa. Sasa nyinyi wenye maulidi munaoweka maulidi wakaita mashekhe, si kila jambo mumkubalie shekhe atakalo. Uliza hukumu yake, mwambie shekhe, lakini kuna swala ya kushikwa mwezi hapa na maulidi, tufanyie lipi? Kwa nini tusome maulidi tusiswali? Kwani anayesoma maulidi hafai kuswali swala ya kushikwa mwezi? Makosa. Kiwa wewe hukuweza kumfuata Mtume katika jambo alokuhimiza. Sasa waambie watu, kisha wewe fanya utakalo. Waambie jamanini, litakiwalo sisi hapa tu stop maulidi tuswali. Mkiwa mwataka Tutaendelea, lakini hukumu ya kisharia ni hii ili watu waelewe. Na mimi siku hiyo nilikuwa nimekuja kutoka Nairobi, nikamwona mtu anaenda maulidi ya yule, nikamwambia ukifika mwambie jua mwezi umeshikwa, waswali kabla hawajaanza. Tena ndio muona pia naye ni shekhe lakini weka pembeni sunna hii. Sasa tusikilize. Asema ma hukmu law ijtamaa salatu al-kusufi ma'a janazatin fa ayyuhuma tuqaddam. Kumekuja janeza msikitini hapa, hatujaiswalia na jua likafanya nini? Likashikwa. Hatujaingia swala ya faradhi, tumeingia tu swala ya janeza na swala ya kushikwa jua. Tuko hapa janeza msikitini, nimekuja lishaletwa, na swala ya kushikwa na jua limeshikwa, tuswalie maiti, tuswalie kudimatil janaza, tutatangulia kuiswalia janeza. Kwa nini? Ikraman lilmayiti. Hapa tutamswalia maiti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikramul mayiti dafnuhu, maiti kutaka kumkirimu, yani kama bwana harusi kumkirimu kumpa zawadi, maiti kumkirimu ni kwenda kumzika, si kumweka nyumbani. Na Mtume sallallahu na Sayyidina Ali bin Abi Talib asema thalathatu la tuakhar, vitu vitatu haviakhirishwi. Swala ikifika wakati wake, msichana akibalighi apewe nani? Muvli, na janeza likihudhuria, takiwi tena kuwekwa, na kuogopea ule maiti asiharibike. Sasa afadhali tuswalie maiti, wende watu wakazike, wabaki yao na wao waswalie swala ya kushikwa jua. Tumefahamu hapa zikipambana maiti na nani na swala ya jua. Haya, sasa ni jua na swala ya faradhi. Jua limeshikwa na Ijumaa imeingia, adhuhuri imeingia, sawa ni adhuhuri ya kawaida au ni swala ya Ijumaa. Jua limeshikwa na alasiri kumeadhiniwa, tuko msikitini kama vipi hivi sasa, jua paa limeshikwa, tufanye nini? Madhhabu yetu sisi watu wa maulidi huko, madhhabu yetu sisi watu wa maulidi, napenda naigusia sana hii hoja, manake limenichoma sana kuona watu wa maulidi hawakuswali swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi kwa kisingizio cha kusoma maulidi. Sikizeni, sikizeni kwa makini, na ujumbe upelekwe kwa kila wale wasoma maulidi. Asema dhahaba Shafi'i, wameenda madhhabu ya Imam Shafi'i wa al-Hanabila ila taqdimi al-kusufi, tutangulize swala ya kushikwa ni huko. Dhahaba al-jamhur, sisi tuko katika masala ya jua na adhuhuri, jua na alasiri, mwezi na magharibi, mwezi na isha. Tutangulize nini? Dhahaba al-jamhur. Jamhuri ukisikia manake madhhabu ya Abi Hanifa, madhhabu ya Imam Malik, madhhabu ya Imam Shafi, madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, madhhabi yote manne, lau itamaa kusufun, lau istapambana kushikwa jua maa fardhin, pamoja na swala ya faradhi, kushikwa mwezi pamoja na swala ya faradhi, walau jumaatan, hata lau kama ile faradhi ni swala ya Ijumaa, kudima alfardhu, tutatanguliza ya faradhi, lakini kwa one condition. Ikikosekana any condition si lazima. Tutatanguliza faradhi in khifa fawatu waktihi, lau tukiswali swala ya kushikwa jua Ijumaa itatoka. Lau tukiswali swala ya kushikwa jua adhuhuri itatoka. Hebu niwaulize sasa hivi saa 7, lau tukaswali swala ya kushikwa jua adhuhuri itatoka? Na wauliza nyinyi, itatoka? Kwa hiyo mwanzo tutaswali swala ya kushikwa jua, kisha ndio tuswali adhuhuri. Unaona? Adhuhuri tutaiweka pending, sinaambia maulidi.
Adhuhuri tutaiweka pending. Adhuhuri ni nini? Sunna ni faradhi. Swala ya Ijumaa tutaiweka pending ikiwa wakati uko wa kutosha kuswali Ijumaa kwa makini. Mwanzo tumuombeni Mungu jua lifanye nini? Liachiliwe, kwa sababu jua hatujui periodi yake, tusije tukashikilia hili. Ila wanazuoni wakasema tutaswali sisi katika sisi madhhabu ya Imam Shafi tutaswali swala ya kushikwa jua, sawa. Tukimaliza hata imamu atapanda kuhutubu hutuba ya Ijumaa, hapo hapo ndani ndio hutuba ya kushikwa jua na mwezi. Zile swala ya kushikwa jua ina hutuba nazo, zile hutuba za Ijumaa pia tutazipa ni kwa sababu ya kufupiliza. Lakini mwanzo maadamu wakati ni mrefu, mwanzo tutaswali swala ya kushikwa jua, kisha ndio tuswali Ijumaa. Mwezi umeshikwa na swala ya Isha imeadhiniwa. Je, tuswali Isha kisha ndo tuswali kushikwa mwezi, au tuswali kushikwa mwezi kisha ndo tuswali Isha? Tutakuuliza suala, wewe shekhe, wewe imamu, je, lau ukiswali swala ya kushikwa mwezi Isha itapotea, itatoka wakati? Jibu litakuwa ni nini? La, bali wakati bado utakuwa. Kwa hiyo mwanzo anzeni kuswali swala ya kushikwa mwezi, kisha ndio muswali swala gani? Isha. Usinianzilishe maulidi, mwanzo nianzilisha kuswali, sababu hili tukio lilitokea ndo nkalizungumza, na tusingoje tukaambiwa na wengine kisha tukasema wanatutukana. Haya ni masala yameelezewa kwenye vitabu, na wewe ndio na vitabu vyako. Ikipambana, nimekwambia lau itamaa kusufun maa fardhin, lau kukapambana kushikwa jua au mwezi pamoja katika wakati wa faradhi ushaingia, je, uswali ya dhuhuri mwanzo au uswali kuomba, uswali swala ya kushikwa jua? Wanazuoni jamhur, yani wanazuoni wote wanne wasema ikiwa wakati uko wa ile faradhi, lau ukiswali ile swala ya kushikwa jua, lau ukaswali ile swala ya kushikwa mwezi, bado wakati utakuwa unao. Mwanzo utaswali swala ya kushikwa jua, kisha ndio swali ya dhuhuri. Mwanzo utaswali swala ya kushikwa jua, kisha ndio swali ya alasiri. Mwanzo utaswali swala ya kushikwa mwezi, kisha ndio swali magharibi. Mwanzo utaswali swala ya kushikwa mwezi, kisha ndio swali swala ya isha. Hawakutofautiana Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, wametofautiana watu wa tarika tu wa maulidi. Mwanzo utasoma maulidi, kisha kama utaswali swala ya kushikwa mwezi na shauri yako. Lakini wanazuoni hawakutofautiana. Lakini mimi nasema ukweli ni hunu, na yale yaliyofanyika ilikuwa ni makosa, si madhambi, lakini ni makosa. Ni lazima walikuwa waelimishwe wale watu. Lakini ndio tatizo la watu wa maulidi, hawaitukui ile nafasi ya maulidi ni ya kuelimishana. Si baya kumswalia Mtume, lakini na tuelimishane baadaye. Mwenye kuelimisha upewa dakika 5, mwenye kutoa kasida akapewa dakika 500. Imekuwa kasida ni muhimu kuliko mawaidha. Angalia katika Qur'ani, baadhi ya wanazuoni wasemaje ile aya fa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Baadhi ya wanazuoni wasema ni hutuba ya Ijumaa makusudiwa pale, isikilizwe, umuhimu wa kusikiliza mawaidha. Lakini wao umuhimu wa kutoa kasida nyingi, mawaidha hakuna mawaidha mingi. Sasa kisha wakaja wakaelezea ikipambana Idi, swala ya Idi na swala ya kushikwa mwezi inayoshikwa jua hazipambani, ni nadira kupambana. Lakini lau ikapambana, tutatanguliza swala ya kushikwa jua kuliko swala ya Idi. Mwanzo tutaswali hii kisha ndo tuswali Idi, kwa sababu wakati wa Idi bado huko ni mrefu. Kwa hiyo mwanzo tutaswali, lau ikapambana, lakini ni nadira kupambana, kwa sababu mara nyingi jua hushikwa, nimekwambia tarehe ngapi? 28, 29 au 29 kwa 30. Tuko ijua mwezi Ni hizi siku tunazofunga, mwezi 13, 14, 15 ndo mwezi hushikwa. Baada ya hapo ushavuka, haushikwi tena. Yani jua na mwezi Mungu amezijalia tofauti. Jua hushikwa siku za kupungua, lile jua mwisho wa mwezi hupungua nguvu, na mwezi hushikwa siku ukiwa full moon, ukiwa na nguvu. Na asli mwezi hauna mwangaza, mwezi hutukua mwangaza kutoka kwa nani? Kwa jua. Ule mwezi hutukua mwangaza kwa jua, mwezi wenyewe hauna mwangaza. Huwa kuna kitu kimepishana kikaingilia kati, ikawa ule mwangaza haufiki kwenye mwezi, ndio ukasema, ndio saa nyingine ukaona umelika nusu, ni kile kitu kimekaa nusu, ukikaa kasorobo umekaa oh, kikiziba kabisa, umeziba kabisa. Kwa hiyo haya ni masala muhimu nilikuwa nataka kuyazungumza ili tuelewe jamanini, hukumu za kidini katika hizi swala, tusipelekeshwe tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.